Sota.
Wataalam wa mabadiliko ya tabianchi kutoka Wizara ya Mazingira na mataifa mengine 10 chini ya mwamvuli wa NAP Global Network wamekongamana kutathmini jitihada zilizowekwa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na njia mwafaka za kuchukua siku zijazo. Kulingana na wataalamu hao, taifa huenda likapoteza 3% la pato lake la taifa iwapo hakutakuwepo na njia mwafaka ya kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, huku wakipendekeza uwekezaji zaidi kwa mbinu na hatua za kubadilisha hali ilivyo sasa.
So just another few moments to fill in the pre-event survey. So if you're still just filling it in, that's all right. If you have finished
The adaptation is very, very key in our planning process. And here in Kenya, we involve all the relevant ministries, sectors, departments, including National Treasury and the Planning Department, in making sure that all the adaptation plans are mainstreamed in the mainstream plan. And we also make sure that all our plans are included in the National Climate Change Action Plan.
Adaptation to climate change is something that we experience in our daily lives. Is how we have a range that doesn't come in the months that it used to come, that is mainly or maybe heavy rains that affect our farmers, that produce like flooding in our communities. And because climate change is exacerbating all of these climatic impacts, we need to take action on this. We need to support the local communities to face climate change.
It is important that we build capacity at the local level and then make sure that the people who are being impacted on by climate are seriously involved in this process, especially the vulnerable. Who are the vulnerables in this case? The aged, women, children, and the young people at the local level.
Matibabu ya mifugo ni nyanja ambayo kwa muda mrefu imetawaliwa na wanaume, lakini kaunti ya Marsabit kunaye mwanamke kwa jina Mary.